Kumekucha ni siku nyingine ambayo imekucha na makucha yake na matukio yamezidi kushamiri. Siku ya leo majeshi ya Ukraine yamepata kuhamisha baadhi ya raia ambao walikuwepo kwenye maeneo ambayo wanatazamia kutumia silaha za aina ya biological weapon, yani silaha za kemikali ama tunasema chemical weapons. Silaha hizo ambazo wanataka kuzitumia dhidi ya vikosi vya Urusi ambavyo vimepata kuwekwa katika maeneo ambayo tayari yamedhibitiwa na vikosi vya Urusi ambayo yamepata kunyakuliwa hivi karibuni na vikosi vya Wagner huko nchini Ukraine, hasa hususan katika mkoa wa Bakhmut huko ambako kunaendelea kufanyika mauaji ya kutisha. Hivi sasa Ukraine imepata kuandaa droni za kutosha ambazo wanafungasha vichupa, yani vyupa ambavyo vina sumu hizo ambazo ni tayari kwa kutupia katika sehemu ambayo majeshi ya Wagner ama majeshi ya Urusi yamepata kutulia. Aidha iwe ni kwenye nyumba, aidha iwe ni kwenye shimo, yani andaki, aidha iwe ni kwenye mifereji ambayo imeendelea kuchimbwa na wanajeshi wanaendelea kupita katika mifereji hiyo, basi Ukraine inatumia droni, yani ni kama vile wanajeshi wanatembea tu wanakuta kitu kimeanguka na kutizama juu wanaona droni hile inasepa, na baada ya hapo chupa ikisha pasuka, basi watashuhudia maangamizi ambayo yanafanyika hapo kutokana na kemikali ambazo zitakuwa zimetoka ndani ya chupa. Mauaji hayo ambayo yanataka kufanyika ni mauaji ya kinyama na kikatili kweli kweli. Hili limepata kuthibitishwa kwamba tayari wa Ukraine wamepata kushindwa vita. Kwa maana hiyo wanataka watumie mbinu hiyo, kwa sababu vita ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa ni vita ya kutupiana makombora na risasi. Hivi sasa wanaenda kutumia silaha za sumu, yaani kitu ambacho kitafanya Bwana Vladimir Putin kufanya maamuzi magumu zaidi baada ya kuona wanajeshi ambao wametumwa huko wanaangamia kwa kupitia silaha hizo. Na sina shaka na maamuzi ya Bwana Vladimir Putin iwapo Ukraine ikasubutu ama ikajaribu kufanya mashambulizi ya namna hiyo. Kwa maana hiyo tutashuhudia kwamba Bwana Vladimir Putin sasa naye ataamua kutumia silaha kizani zaidi. Na unadhani labda silaha kizani zaidi inaweza ikawa ni ipi? Yaani silaha ambayo itakuwa ni zaidi ya sumu ambayo inataka kutumiwa na Ukraine, ama sumu ambayo itatumiwa na vikosi vya Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi. Bila shaka Bwana Vladimir Putin anaweza akafanya maamuzi yasiyopungua matatu. Kati ya hayo lazima hakutokosekana maamuzi ya kutumia silaha aina ya nyuklia ambazo zimepata kukatazwa tangu muda na mataifa ya magharibi, kwamba iwapo Urusi itatumia silaha hizo basi itachukuliwa hatua kali zaidi. Lakini ni hatua gani zitachukuliwa dhidi ya Ukraine? Kwa sababu Ukraine wameonyesha wazi, na video ambayo nakuwekea hapa utapata kuona Ukraine inafungasha hizo droni vichupa ambavyo vina sumu, kitu ambacho wengi tunatazamia kuona ni kwamba Marekani itafanya nini dhidi ya Ukraine. Kwa maana hiyo kitu kama hicho kimekatazwa kufanyika kwa taifa la Urusi. Je, kikifanyika kwa taifa la Ukraine ni kipi haswa mataifa ya magharibi itaamua dhidi ya Ukraine? Na iwapo Ukraine itaachwa iendelee kufanya hivyo, basi Bwana Vladimir Putin naye atafanya anavyojua katika uwanja wa vita. Ikumbukwe pia vita vinaenda na sheria pia zipo za vita. Kwa maana hiyo, iwapo sheria moja imetenguliwa alafu aliyetengua hajachukuliwa hatua yoyote, basi inampa uhalali adui pia kufanya vile ambavyo anataka na yeye akitegemea hatochukuliwa hatua yoyote. Iwapo hatua yoyote itataka kuchukuliwa dhidi yake, basi na yeye atanyosha vidole kwa mwenzie kwamba hamkumuona huyu alipokuwa anatumia silaha hii. Basi kitu hichi pia tutegemee kuona kwamba Vita itachukua sura mpya zaidi na vifo vitaendelea kuwa vingi kutokana na kile ambacho Ukraine wakisubutu kufanya. Kwa maana hapa tu tumeona hawajatumia chemical, lakini maangamizi ambayo yamefanyika ni makubwa zaidi. Na isitoshe pia bwana Vladimir Zelensky hayupo tayari kusitisha vita na anadai atapigana mpaka tone la mwisho la damu. Lakini pia bwana Vladimir Putin pamoja na taifa lake la Urusi pia wamesema watailinda Urusi na mipaka yake kwa damu zao. Kwa maana hiyo hapa hawa watu ni kuangamizana tu. Na sasa nakuwekea video hii ambapo upate kuona wa Ukraine wanavyofungasha droni hizo ili kushambuliana na vikosi vya Urusi. Kwanza niseme ni kufanya mashambulizi, kwa maana hapo si kushambuliana, ni kuviziana. Yaani kwamba unadondosha tu chupa, raia labda 1,000 wote wanafariki, au labda tuchukulie wanajeshi labda 2,000 au 5,000 wanafariki. Hayo ni maangamizi ya ghafla ya pap pap, yani bila mtu kujipanga. Basi kitu hicho ni hatari zaidi. Tizama sasa. Lakini pia kabla ya kuweka klipu hii, hebu nikukaribishe kwenye chaneli yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Na sasa nikupeleke kutizama klipu hii.
Na hichi ni chumba cha kijeshi, jeshi la Ukraini. Hapa ndivyo wanafanya maandalizi yao ya kwenda kufanya mashambulizi ya sumu katika vikosi vya Urusi ambavyo vipo huko na vinaendelea kukamata miji mbalimbali. Sasa Ukraine wamejihakikishia kushinda vita kupitia droni hizi na sumu ambazo wamepata kuzipandikiza katika vyupa hivi ambavyo unaviona hapo, tayari kuwaripukia wanajeshi ambao wako chini ya taifa la Urusi. Kitu ambacho wanataka kukifanya Ukraine, yani ni kama wanaamua kuchokonoa sehemu penye nyuki na wategemee kung'atwa. Kwa maana tunamfahamu bwana Vladimir Putin, mzee wa maamuzi ya papo kwa hapo. Sijui ataamua nini iwapo akaona watu wake wameangamia kupitia sumu hizo. Na mbaya zaidi, Ukraine wanaonyesha kwenye mitandao badala ya kufanya kwa vitendo.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.